Majina anaitwa Lothi Laali Liyaseck, ni mkazi wa Simanjiro, kijiji cha Loibosoit A, kitongoji cha Nyori, kata ya Emboret. Mimi nina elimu, nimemaliza darasa la 7, nikafanikiwa kwenda O level nikasoma form 1 mpaka form 4. Ingawa sijafanikiwa kupata marks yaliyoniwezesha kwenda form 5 na form 6. Nilipata division 4 ya 28, nikafanikiwa kwenda kusoma chuo cha walimu ngazi ya NTA level 4 mpaka level 6 ambayo ni certificate na diploma. Lakini pia baada ya hapo nimeanza chuo mwaka 2018 nikamaliza mwaka 2021. Baada ya hapo ajira ya kazi ikawa hamna. Mwaka jana kutoka mwezi wa 5 kwa kuna bosi wangu mmoja anaitwa Yohana, kwa sikuwa na kazi, akaniambia vipi ukafanya hapa mjini? Nikamwambia hamna, niko tu nasikilizia ajira. Nikamwambia twende, kwa sababu mimi sikuwa napenda biashara ya madini na wala sikuwa na idea yoyote. Nikamwambia twende, tukaja huku. Lakini baada ya kuja huku mwezi wa 5 mwaka jana hadi sasa nina mwaka. Kwa sababu nimekamilisha mwaka mwezi wa 5 huu. Kwa hiyo hadi sasa na mwaka na miezi 4. Elimu yangu nilionayo ni certificate na diploma ya ualimu ambayo nimesoma chuo cha ualimu Arusha Teachers College. Yangu ilikuwa ni ya Kiswahili mara kwa mara. Lakini baada ya kuja huku Mererani mwaka jana mwezi wa 5 nikabadilisha lifestyle, nikawa navaa Kimasai. Kule walikuwa wananichukulia kawaida kwa sababu hawakujua kama mimi ni Masai wala mimi kabila gani. Lakini baada ya kufika huku watu wengi wakawa wananishangaa. Wanasema mara Msomali, mara sijui Mbulu. Wakawa wananihoji. Wananiambia vipi, wewe ni kabila gani? Nawaambia Masai, wakawa hawaamini. Mara nyingi wananiita Msomali au Msambaa. Masai wa wapi? Nikamwambia wa Simanjiro. Lakini wakawa wananiulizaje, mbona hamna Masai anayefuga ndevu? Imekuwaje kwako? Wakawa wananiulizaje, mbona hamna Masai mwenye ndevu? Ndio tunaanza kuona wewe. Nikamwambia mimi nimeamua tu kufuga ndevu kwa sababu naipenda. Lakini pia nina muda mfupi hata baada ya kufuga kwa sababu hazina hata mwaka. Lakini baada ya hapo wakawa wananishangaa. Ndio marafiki zangu wenyewe ndio kama hao wananiponda, wananiambia Masai gani wewe unayependa kufuga ndevu? Unategemea upate mke wa Kimasai? Nikamwambia, wakawa wananiuliza utapata mwanamke wa Kimasai kweli? Nikamwambia ndio. Ananiuliza nani huyo atakupa wakati wewe sio Masai? Nikamwambia wapo watu watanipa tu. Lakini wote wakawa wananiponda kwamba hatukupi, hatuwezi tukampa mtu kama huyu mtoto wetu. Kwa maana kwamba mimi sio Masai. Nikamwambia mimi ni Masai tena original. Ananiuliza kwanza, unaishi kwa wazazi? Nikamwambia ndio, hawana shida. Nikawauliza hawana kwa sababu walishazoea. Lakini baada ya hapo wakaja wakanishawishi mpaka nikanyoa mwaka huu mwezi wa 4 hivi. Nikanyoa. Mmoja wao kunishawishi ni huyu hapa. Alikuwa nikanyoa. Baada ya kunyoa, lakini baadaye changamoto nilikuwa napata nyingi sana kwa sababu imekuwa ikiwasha mara kwa mara, mara mapele yanatokea. Nikaona hata nirudi kwenye style yangu ya mara ya kwanza. Lakini pia watu wakawa wananiuliza, watu wengi wakawa wanalalamikia, mbona umenyoa vile ndio ilikuwa inakupendezea? Nikamwambia sawa, ilikuwa inanipendezea, lakini pia nimeshauriwa nikanyoa. Lakini baada ya kunyoa nikaona kwamba hainipendezi tena. Lakini pia nilikuwa napata changamoto ya muwasho wa mara kwa mara, maupele. Nikaamua kurudisha kwenye hali yangu ya mara ya kwanza. Lakini hadi sasa sina tatizo lolote, najisikia vizuri. Wala naona ni jambo tu la kawaida. Ndio walikuwa wananiuliza kwamba utampata mke, lakini pia tukaenda kwa mzee mmoja anaitwa Siria. Wanapenda huwa ni watani wangu wengi sana. Wananiambia hivi, wewe kijana kama utampa mke? Ema akamwambia ndio nitampa, kwani huyu kijana ana shida gani? Anambia mwenye mandevu kama huyu amekaa kama Mswahili mara Msomali, umuelewe kama ni kabila gani? Akamwambia nitampa kwa sababu ndo fashion ya sasa hivi. Umeona? Ndio fashion ya sasa hivi. Kwa hiyo katika hii Mererani yote nimekutana tu na wazee wawili ambao wamekubaliana kwamba wako tayari kunipa watoto wao kwa ajili ya kuwafanya wake. Lakini wengine wote wanakataa kwa sababu hawaamini kwamba mimi ni Masai, lakini pia wanajua labda kwamba mimi ni kabila mchanganyiko. Na pia Wamasai wengi hawapendi watoto wao kufuga ndevu. Na kama sasa hivi hapa hawanifahamu kwa jina langu la Lothi, huku wananiita Shehe. Wote walioko huko Mererani wananifahamu kwa jina la Shehe. Lakini pia baada ya hapo wengi wananishangaa, wadada wanasema mbona uso Masai au mbona unavaa rubega? Lakini sio huku tu, hata pale getini kuna siku nilishai kuzuiliwa. Mara ya kwanza nilipokuja nilizuiliwa na mwanajeshi. Wananiambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi kwa majina naitwa Lothi. Mkazi wa wapi? Nikamwambia Simanjiro. Kabila gani? Masai. Wanasema mbona hamna Masai wa namna hii? Nikamwambia wapo lakini wachache wachache.
Akawa ananiuliza, kaa, hebu onyesha vitambulisho, nikaonyesha. Lakini baada hapo akaniuliza takriban ya nusu saa, ananiambia angalia usije ukawa usalama kwa unatuficha, kwa sababu sisi tunapojua hakuna Masai wa namna hii, sura namna hii, lakini pia na hizi ndevu jinsi ulivyovitunza na ulivyoviremba. Nikamwambia wapo, mimi nimeamua kuwa hivi kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda, ni kitu ambacho nimekipenda. Akawa ananifananisha na mzee mmoja anaitwa Alexander ambaye ni Walaigwani, ni wa mila na desturi. Lakini pia sijaoa. Wadada wengi wananiuliza umeoa? Nikamwambia sijaoa. Wananiambia una mpango gani? Nikamwambia nina mpango tu wa kuoa. Kuoa wanawake wangapi? Nikamwambia nahitaji zaidi ya wanawake wawili. Kama familia, kama babangu yuko na wanawake wanne, lakini mimi pia sihitaji zaidi ya wanawake wanne, ila nahitaji kuanzia wawili na kuendelea.